Watoto wa Mungu, ulitakiwa uwe mfano kwa mataifa.
Mm.
Wakiziona biashara zetu waseme na mimi natamani kumwabudu huyu Mungu anayeabudiwa na huyu dada,
Mm.
Oh yes.
Amen.
kwa sababu biashara yake inaenda vizuri.
Amen. Nzuri.
Amen, amen.
Lakini kama kwenye ndoa sisi tuliookoka tunalia, ajira hakuna, biashara haziendi, furaha hakuna, huko kwenye ndoa ndio vilio.
Mm. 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 Mm.
Mataifa akikuangalia wewe atapata wapi sababu ya kuokoka?
Oh yes.
Amen.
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 Kwa sababu tulitegemea sisi wa Mungu tuwe nuru. Bila sema ninyi ni nuru, ni nuru ya nini? Ya ulimwengu.
Ulimwengu. Oh yes.
Manake mataifa akikutazama wewe, asione sura yako, asione makeup yako, asione msuko wako, aione nini?
Mm.
Nuru.
Oh yes.
Nuru sio mwanga.
Amen, amen, amen.
Amen.
Hey, nuru sio mwanga kama huu. Nuru ni pale kila kitu unachosukuma kinaenda.
Oh
Amen.
Kama ni biashara ukiigusa
yes.
Amen.
inaenda.
Amen, amen.
Kama ni ndoa uliopo wewe, mwanaume wako anaambia watu, jamani mimi mwenzenu nimeoa mke.
Oh yes.
Unaelewa?
Hallelujah.
Unaelewa? Hiyo ndio maana ya nini? Ya nuru. Zamani wazee wetu walikuwa wanaoa, wanakaa mpaka wanazeeka, mpaka mama na baba wanafanana. Unaweza ukasema ni dada na kaka.
Mm.
Hakuna ugomvi, hakuna tatizo lolote, ni furaha muda wote.
Amen. Amen.
Sisi tumezaliwa nyumbani, tunakuwa tunaona baba na mama wanakaa, yani unaona, yani hamna tofauti yoyote.
Mm.
Kwa nini kizazi chetu hiki mambo ni tofauti?
Mm.
Furaha ni miezi kadhaa tu katika ndoa. Mingine yote ni mikiki mikiki. Baba akitokea, mama amenuna kwa sababu kuna kitu ameona baba amefanya sio kizuri.
Oh yeah.
Baba naye akitokea kwa sababu anajua mke amenuna, yeye ananuna hivyo hivyo. Maisha yanaenda, wote wanachoka, wote wanakuwa wazee. Sio wazee kwa sababu ya umri, wazee kwa sababu ya kukunja nini?
Amen.
Sura.
Oh yeah.
Acha kujizeesha wewe, smile.
Amen.
Amen, amen.
Cheka. Cheka.
Amen, amen.
Cheka.
Amen. Amen.
Amen.
Yaani eti umekaa kwenye nyumba yako, umeolewa, umelipiwa mahari, upo kwako, eti mwanadamu anakunyima raha na umeokoka. Ukija kanisani, ainuliwe Mungu wetu leo. Ukitoka kwenye mlango wa kanisa, ukienda nyumbani kwako, unacheka vizuri. Ukifika tu malangoni mwako, kwa kuwa yule mumeo na wewe mna jambo lenu, unaanza
Mm. Hallelujah.
Sema Baba tupone.
Hallelujah.
unajizeesha mwenyewe.
Oh yeah.
Unajizeesha mwenyewe. Mimi nataka nikwambie kitu. Mungu hafanyi kazi na watu wanaonuna.
Amen.
Mungu anafanya kazi na watu wanaofurahi.
Furahi.
Amen.
Na sio wanafurahi kwa sababu mambo yote yako fresh. Wanafurahi kwa sababu wanamjua Mungu wao.
Mungu. Mm.
Paulo anasema furahini siku zote. Tena anasema wakati Paulo anaandika hayo maneno, yuko gerezani.
Furahini. Oh yeah.
Yuko wapi?
Gerezani.
Wewe unadhani unaweza kumwambia tu furahini wakati ufurahi? Maana yake yuko gerezani anaandika furahini, alafu yeye anafanyaje? Anafurahi. Je, alikuwa na hela nyingi sana?
Hapana.
Alikuwa mzima wa afya sana?
Hapana.
Alikuwa yuko huru sana? Yuko wapi?
Hapana.
Gerezani.
Gerezani.
Anakuandikia wewe ambaye uko huru, anakuambiaje? Furahi.
Furahi.
Tena sio kufurahi tu siku Maana yake biashara zimeenda vizuri,
Zote.
Furahi.
Furahi.
ndoa ina mikiki mikiki.
Furahi.
Hii tabia ya wadada kuanza kusema mimi nitaondoka nitaenda kwetu, wewe ni mjinga.
Amen.
Wewe ni mjinga. Wewe ni nani?
Mm. Mjinga.
Mjinga.
Mjinga. Nabii amesema ni mjinga.
Oh yes.
Ndio majira mapya, ndio majira mapya.
Amen.
Amen.
Yaani kama utegemee eti majira mapya tutetemeke hapa, ndo hizi dozi hizi.
Amen, amen.
Amen.
Unatokaje kwako uende kwenu eti kwa sababu mtu amekukwaza?
Mm. Mm.
Jamani, uwepo wa tatizo unatuambia wanahitajika watu wenye nini? Majibu. Si ndio?
Oh yes.
Mm.
Kama ndoa yako haina amani, wewe tengeneza amani ya ndoa yako.
Oh yes.
Amen.
Wewe itengeneze.
Mm.
Si ndio?
Amen.
Amen.
Kama eneo lako la kazi halina furaha, wewe tengeneza furaha, wewe kwa majibu sasa.
Amen.
Amen.
Unatengenezaje? Wewe unaye Mungu ndani yako.
Mm.
Amen, amen.
Unapiga goti unasema, Baba, katika jina la Yesu, nasimama kama mwanamke anayekujua.
Mm. Mm.
Kuanzia sasa natangaza majira mapya kwenye ndoa yangu.
Oh yes.
Huyu baba akija hapa ni mwendo wa kufurahi tu.
Amen. Mm.
Oh yes.
Amen.
Hata kama ana visirani anafurahi tu.
Oh yes.
Amen.
Hata kama hana raha anafurahi tu.
Yes.
Amen.
Mpaka mume akuulize, mke wangu mbona anafurahi furahi?
Mm.
Unamwambia Bwana ndiye furaha yetu.
Amen.
Amen.
Huwezi kuwa mtu wa Mungu afu unalialia kana kwamba humjui Mungu wako.
Mm.
Huwezi kuwa mtu wa Mungu alafu unalalamika lalamika kana kwamba humjui Mungu wako.
Mm.
Wanaomjua Mungu wao halalamiki, wanapiga magoti, Baba, katika jina la Yesu, majira mapya kwenye biashara yangu, majira mapya kwenye ndoa yangu, majira mapya kwenye eneo langu.
Amen.
Yes.
Mm.
Bwana akiona dhamira yako ya dhati, anayabadilisha majira.
Amen.
Amen, amen.
Mm.
Umeshajua issue ya Elisha na maji, si umeijua vizuri eh?
Mm.
Kwamba maji yalikuwepo, watu walikuwepo, mji ulikuwepo,
Ulikuwepo.
Mm.
lakini mbadilisha Maji hakuwepo.
Oh yes.
Mm.
Alivyokuwepo wakamwamini.
Mm.
Wasingemweleza hayo kama hawamwamini.
Mm. Haumwamini.
Kwa mpaka namwambia mji huu ni mzuri,
Mm.
Mm.
unafaa kwa kila kitu, lakini maji ni mabaya.
Mm. Mm.
Manake walifanyaje? Walimwamini.
Oh yes.
Aliposema leteni chombo kipya, wakatii, wakaleta.
Mm.
Akaenda chemchemi ya maji ilipo, akaweka pale.
Mm.
Alafu akasema kuanzia leo,
Leo.
Leo.
kuanzia
Leo.
Leo.
mji huu utakalika.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Kuanzia leo,
Mm.
Amen.
kuanzia
Leo.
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 watu wa Mungu, sio kuanzia kesho. Kuna watu miongoni mwenu hapa, mkitoka hapa mtapigiwa simu za habari njema hapa.
Amen, amen.
Hallelujah. Amen.
We are receiving it.
Kuna watu ni kama wamewasahau, ni kama wamesahaulika hivi, kama watu hawakumbuki wema wenu
Mm. Mm.
Oh
mliowatendea.
Mm.
yes.
Mm.
Ilikuwa ni kabla ya leo. Kuanzia leo majira mapya.
Leo.
Mapya.
Swala la majira mapya halimtegemei Mungu tena.
Oh yes.
Neno lipo, mimi nipo, na wewe upo.
Mm. Oh yes. Oh yes.
Atakayezuia hapa
Mm.
Mm.
majira mapya yasitangazwe ni nani? Ni mtu mmoja tu. Unajua ni nani?
Mm.
Ni kitu kadogo tu, sio hata mtu.
Mm, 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 mm.
Kakitu tu kanaitwa shetani. Kanaitwa nani?
Shetani.
Alafu hakata kuja kama mimi hivi kasema mbele yako. Kakwambia hilo haliwezekani hilo. Hakaji hivyo.
Oh yeah.
Eti unadhani atakuja akakwambie wewe ukitoka hapa ni kilio kwenye ndoa vile vile.
Mm-hmm.
Hakaji. Mimi nimekuambia majira mapya ni furaha kwenye
Mm.
Oh yes.
ndoa, si ndio?
Oh yes.
Mm.
Yeye anachokifanya kwa sababu hana uwezo wa kuja kama mimi, anakuja kwenye akili yako huko ndani na kwenye moyo wako,
Oh yes.
Mm.
Mm.
ili useme hivi, haya ni mahubiri kama mahubiri mengine.
Mm-hmm. Oh yeah.
Amen.
Si ndio?
Mm.
Sio. Yaani anakuja anakuambiaje? Yaani anakuambia hivi, sikiliza, ukitoka hapa kilio kwenye ndoa ni pale pale. Na wewe unasemaje? Sawa. Maana wewe na yeye mmeingia mkataba, si ndio?
Oh yeah.
Amen.
Ukitoka hapo kenda nyumbani ni vile vile. Kwa nini? Amekushinda. Kocha kwanza kabisa ni kushinda huku. Yaani wewe ni kuimba wimbo mmoja tu, majira mapya.
Mm. Mm.
Majira mapya.
Oh yes.
Biashara haiendi, acha kuangalia biashara, angalia neno.
Mm-hmm.
Mm.
Majira mapya.
Amen. Oh yes.
Amen.
Majira mapya.
Amen.
Majira mapya.
Amen.
Majira mapya.
Amen.
Sikiliza, umerudi nyumbani, ndio baba amecharuka vizuri, ndio hasira zimemfika hapa.
Mm.
Wewe mwambie baba, haya mambo yameshaisha muda wake.
Amen.
Huu ni wakati wa majira mapya.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Ni wakati wa majira mapya. Ni
Amen.
Amen.
wakati wa majira mapya.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Wokovu sio mzigo.
Oh yes.
Wokovu sio mzigo.
Amen.
Wokovu ni kutuliwa mzigo.
Mm.
Amen. Amen.
Usibebe wokovu kama mzigo.
Mm.
Hapana.
Mm.
Mm-mm.
Beba wokovu kama kitu kinachokusaidia kuyaendesha maisha yako.
Amen.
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 Unajua kwa nini watu wameona wokovu ni mgumu sana? Kwa sababu hawajafundishwa wokovu vizuri.
Mm.
Mm-hmm.
Wokovu ni Mungu ndani yako.
Amen.
Mm.
Kwa hiyo ukisema nimeokoka sio dini.
Oh yes.
Ukisema nimeokoka maana yake nimembeba Mungu.
Deal.
Amen.
Unawezaje kumbeba Mungu alafu eti watu hawakukubali?
Mm.
Oh yes.
Mm.
Unawezaje?
Mm-hmm.
Yaani watu wana amani vizuri. Wewe ukiingia tu eneo, amani inatoweka. Alafu una Mungu. Lazima ujiulize, kuna kitu hakipo sawa.
Mm.
Amen.
Wewe unatakiwa ukiingia mahali watu waseme afadhali umekuja.
Mm.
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 Afadhali umekuja.
Oh hallelujah.
Jambo langu limepata tiba.
Oh.